Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County, tunaombeni nyote saumu zenu zitakabaliwe. Lakini kitu kinachonihuzunisha mimi ni kwamba siku zote tulikuwa nikiwaambia mimi Raila Odinga anawafanyia biashara wananchi wa Kenya, hajali lolote litakalofanyika. Leo wananchi wangapi walifanya maandamano na kupoteza maisha? Nani ameangaa ameenda kumtolea pole? Leo Raila huyo huyo kila serikali ilipoanza, alipoingia kwa serikali, ataka urais akianguka yeye wengine na serikali, raia wanapoteza maisha, Raila yeye ndo anafaidika na familia yake. Sasa nyinyi wa Kenya mtumie akili kama Raila yafanya biashara. Raila si kiongozi. Raila anafanyia biashara wananchi wa Kenya wasiojielewa. Wale waliomfuata Raila Odinga huwa hawajielewi. Sasa na Rais William Ruto ashajua huyu Raila hafaidishi umma, wacha nimchukue yeye huyu atawatuliza, kwa sababu Wakenya bado hawajamjua Raila Odinga. Lakini sisi tunamjua Raila Odinga si kiongozi. Raila ni afanya biashara ya wananchi na yeye afaidike yeye na familia yake, lakini si wananchi wafaidike. Naambieni Raila toka apate mamlaka, toka Moi mpaka nani alionufaika mwananchi wa chini ni nani? Kwa hivyo haya ni matatizo ambayo tunajiletea sisi wenyewe. Sisi Raila hatujui sisi wala Raila hamjui nani. Kwa hiyo ndugu zangu ni nyote, mimi nawaambia Raila anafanya biashara kwa wananchi, kuwafanyia biashara si tu. Leo tunamwona ndugu yetu Salasya, yale anayozungumza ni kweli, yale anayozungumza Salasya, anayozungumza Sifuna ni ya kweli. ODM imepasuka, UDA watu watahama. Mimi ndo nawaambia Raila Odinga aanguke na nani? Raila Odinga aanguke na nani? Na William Ruto. Hawatusaidii wote, mabroka wawili wameshikana kumuumiza huyu mwananchi. Kwanza kikatiba hakuna serikali hii. Mimi namwambia ndugu yangu Gaitho kwamba na ndugu yangu Miguna Miguna, Wakenya kama kweli nyinyi mna imani na kujikomboa, watu milioni 2 wakae Nairobi pale bila kufanya maandamano, watu wakae tu Nairobi, katika jiji la Nairobi. Gaitho, mimi nakuunga mkono na ndugu yangu Miguna Miguna kwamba hawa ndio wanaoturegesha nyuma, kina Raila Odinga hawataki Wakenya wasonge mbele, wanakwambia iwe kama Singapore, na wewe Raila ndio unapora Wakenya. Raila si mtenda haki. Mimi nawaambia ndugu zangu, lazima tubadilishe mbinu kwamba lazima Kalonzo Musyoka atawale nchi na nchi itanyoka. Kalonzo Musyoka ndo anastahili kuwa rais wa nchi hii, ama kina Matiang'i hawa ndo wanastahili watakomboa nchi, na wananchi wajitokeza kwa wingi, takriban milioni 2 wakae barabarani. Ruto ataenda zake nyumbani na Raila wake. Hawa wanatuumiza, nchi inaumia, nchi haina haiponi, hiki kidonda cha Kenya hakiponi mpaka Ruto ondoke na Raila Odinga. Hawa ndio wanaomaliza Wakenya muflis. Kitu chingine ndugu zangu ni kwamba yale tuliyoshuhudia jana na viongozi wa kisiasa ambao ni Waislamu kutoa vyakula. Kwanza ondoeni neno iftar, ondoeni. Ile kuweka wanaume na wanawake pamoja, ile ni haramu. Ile ni siasa. Si mko mnatoa vyakula kina Hassan Joho. Ile ni siasa mnaoifanya nyinyi na kina Harubu, kina nani, viongozi nyote, kina Governor Abdul Samad, yote ile jana kina mama wameumia. Kina mama wameumia. Kina mama wameumia bila nyinyi kujujua, mwapeleka siasa zenu za kipuzi. Gavana mwapeleka siasa za kipuzi kwa raia, mwaweka ndani ya holi kama mbuzi kwa iftari. Mtu anacheleweshwa kumpikia bwanake iftari kwa sababu ya gavana, kwa sababu ya Hassan Joho. Upuzi tu ambao mko nao. Hamuna dini wala hamjui dini, nendeni makanisani bosi. Kwa hiyo mimi nawaambia nyinyi hamuna, nyinyi dini hamuitaki, mwaidhalilisha dini ya Kiislamu kina Ali Hassan Joho. Lakini kifika Ramadhani mjipiga vikofia makazi, mwadai nyinyi mwajua dini na kina gavana. Kwa hivyo jana kina mama wameumia. Hata hapa jirani yangu ameumia mguu, analia sana na mheshimiwa gavana na Ali Hassan Joho, kwa sababu hao ndio walitoa kadi. Hii kadi ni ya Waislamu wa Kristo, si Uislamu mlionao nyinyi muendeleza siasa. Leo kina mama anavunjika miguu kwa sababu ya chakula tu. Kina Ali Hassan Joho, hii siasa yenu ya upuzi boss. Siasa ya kipuzi, si siasa ya kidini. Ondo dini tofauti na mashaka tunawaambia. Hawa watu tutawakomesha sisi kama nyinyi mwaogopa. Mnaidhalilisha dini ya Kiislamu kina Ali Hassan Joho. Nyinyi kama muitaki dini bana, ingieni makanisani boss. Governor, kama hamutaki dini ya Kiislamu ingieni makanisani governor. Sio mdhalilishe kina mama Ramadhani na vyakula na hakuna, alafu wavunjane vijana miguu, shame on you nyote. Hii inauma kwa sababu hamuna dini wala hamuna mustakabali wa dini, hamuitaki dini.
Leo kama ingekuwa mnaitaka dini mngesimamisha dini, lakini hamuna haja na dini viongozi nyinyi. Nyinyi mkusherekea Ruto, Raila, lakini si kusimamisha dini. Raila mimi nawaambia hatufai wa Kenya. Raila ni broker. Ruto pia ameingia upande huo wa broker. Kwa hiyo mimi nawaambia atakayetukomboa sisi wa Kenya ni Kalonzo Musyoka na kina Gachagua na kina Matiang'i na kina Eugene Wamalwa na kina Natembeya, Martha Karua. Hawa leo mpaka Kisumu wanalia na Raila. Hajakomboa lolote Raila. Raila ni broker wa kisiasa. Mimi nawaambia ndugu zanguni, tuchezeni karata watu. Mimi namuunga ndugu yangu Miguna Miguna tena na Raila tena Miguna Miguna Gaitho, kwamba watu wajitokeze kwa wingi milioni 2 Nairobi, wakae bila kufanya maandamano. Ruto aende zake nyumbani. Hii ndio itakuwa maandamano kama vile Sudan, kama vile nchi nyinginezo wanazofanya. Hii ndio italeta ukombozi kuliko kupiga kubwa marisasi ndugu zetu. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, wakae Nairobi, watu takriban milioni 2, kila kaunti watu wakae bila kufanya kazi. Ruto hii anatuchezea. Hakuna katiba yoyote Ruto anayofuata kumwingiza Raila ndani ya serikali. Alafu tuna mawakili hawazungumzii ni kipengee gani Raila anaruhusiwa kuingia ndani ya serikali. Raila anaruhusiwa kuingia kwa serikali. Hii serikali ya utapeli bosi, hatutaikubali. Raila hakupigiwa kura, tuliompigia kura ni William Ruto, lakini leo William Ruto anaona serikali yake haifanyi kazi, anaunga. Basi ina haja gani tufungulie section 2A? Basi regesha tufanye referendum section 2A tuifungie. Ati oh, sijui NADCO, hakuna cha NADCO, hakuna cha nini. Raia wajitokeze kwa wingi milioni 2 wakae Nairobi, Ruto aende zake nyumbani na Raila Odinga. Shukran sana.